Kwa kipekee nawashukuru na kuwapongeza wanawake wote wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa mchango wao ndani ya taasisi na taifa letu kwa ujumla. Nafahamu kuwa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ina jukumu la ujenzi, uendeshaji na usimamizi wa viwanja vya ndege vinavyomilikiwa na serikali. Kwa mantiki hii, wanawake ni sehemu muhimu katika utekelezaji wa majukumu hayo. Natambua pia juhudi zenu na ushiriki wenu wa kuanzia ngazi ya juu ya uongozi na kwenye kada mbalimbali. Hakika mmekuwa chachu ya maendeleo na ustawi wa TAA. Pamoja na majukumu yenu nje ya taasisi kama walezi wa familia na jamii, bado mnapambana vilivyo kuhakikisha taasisi inasonga mbele kwa kufanya kazi kwa juhudi, uweledi na uaminifu. Naupongeza pia uongozi wa mamlaka kwa kuona umuhimu wa kuwajengea uwezo wanawake ndani ya mamlaka ili kukuza ufanisi na kuhakikisha mnashiriki ipasavyo katika mafunzo haya. Fursa hizi ni muhimu kwani zinaleta tija, matumaini mapya na kushirikisha uzoefu pamoja na kujifunza. Ili kuwa na taifa bora, tunahitaji wanawake wenye mitazamo chanya, ubunifu na wenye kutatua changamoto katika maeneo yao ya kazi. Katika jamii yoyote ile, mwanamke anapopiga hatua mbele, jamii inasonga mbele pia. Hivyo naamini kabisa kwa kushiriki mafunzo haya ya TAA inaenda kubadilika, kwani wanawake ni wakala wa mabadiliko. Wito wangu kwenu, mambo mtakayojifunza leo yasiishie kwenye matamasha, bali matokeo yake yaonekane. Tuboreshe huduma na namna tunavyotekeleza majukumu yetu ili taasisi yetu ikue na ilete tija kwa taifa letu kwa ujumla. Naupongeza tena uongozi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na kamati ya maandalizi na uratibu wa tukio hili kwa siku zote hizi mbili mtakazokuwepo hapa. Mabibi na mabwana tuliopo, baada ya kusema haya, kwa heshima kubwa mlionipa, naomba kusema kuwa mafunzo haya ya siku mbili yamezinduliwa rasmi.
Okay, naitwa Judith Mugasa, meneja rasilimali watu katika Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania imeandaa semina ya wanawake kwa siku mbili hapa jijini Arusha. Lengo la semina hii kuwawezesha wanawake Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kuwa wakala wa mabadiliko chanya katika taasisi yetu. Semina hii kitakuwa na elimu ya juu masuala ya uongozi, elimu ya afya, elimu ya utunzaji wa fedha na pia elimu ya customer care, yaani kuhudumia watumishi wa mamlaka kwa ndani na nje kwa standardi za ICAO. Tunaamini baada ya mafunzo haya wanawake ambao wamejumuisha viwanja vya ndege 58 watakuwa mabalozi na wataenda kuwaelimisha wanawake wengine ili taasisi yetu na Tanzania kwa ujumla tuweze kufika lengo linalotakiwa na huduma ziwe sahihi.